Is labor.
Naam, uhali gani mtazamaji wa Teacher James Ndanzi popote pale ulipo. Tunaendelea na somo letu. Wiki iliyopita au somo lililopita tulikuwa tukijifunza namna ya kutafuta total, and today we are going to learn how to find average. Leo tunaenda kutafuta wastani. Sasa kama ulinielewa vizuri kwenye somo lililopita, leo itakuwa ni very simple for you, kwa sababu kinachobadilika ni kitu kimoja tu, lakini hatua ni zile zile. Sasa wastani wetu unaenda kutafutwa kwa kutumia kanuni kama nne hivi ambazo tunakwenda kuziangalia. Ya kwanza kabisa ni auto average. Utakuja hapa kwenye icon ya auto sum, utabonyeza, utakuja kwenye average, click. Baada ya hapo, as you can see here, hii average yetu imetafutwa kutoka kwenye jinsia mpaka kwenye jumla. Sasa sisi tunataka kwenye haya masomo tu, Kiswahili mpaka uraia na maadili. Sasa what we are going to do here, we are going to change the name of the cells. Sasa tunataka ichukue kwenye D5 mpaka kwenye I5. Njoo kwenye formula bar, utaandika D5 hiyo hapo, alafu utafuta hii J mpaka kwenye I5. Unaona imeshedi kutoka kwenye Kiswahili mpaka uraia na maadili. After that click enter. Alafu hapo tunaikopi kanuni yetu mpaka chini namna hii. Huu ndio wastani wetu. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Kanuni ya pili iko sign average, utafungua bano, utakuja kwenye alama ya Kiswahili, uta left click, usiachie, halafu scroll kuelekea huku mpaka kwenye jumla, kwenye uraia na maadili. Baada ya hapo click enter. Utaona average ni ile ile kama ambayo tumeweza kuipata mwanzoni. Namna ya tatu iko sign, utaandika hapo average, utafungua bano, utabonyeza alama za Kiswahili, utashika control, usiachie control, njoo bonyeza hisabati, alama za English, alama za maarifa ya jamii, alama za sayansi, alama za uraia na maadili, alafu funga na bano, bonyeza enter. Copy kanuni yako mpaka chini. Simple like that. Namna nyingine iko sign average. Haya, utakuja utaandika labda tunaanza na D5, utaandika hapa D5, weka mkato. Tunakuja tutafute alama za hisabati E5 mkato, F5 mkato. Tunaona kadri tunavyozidi kuziandika hizi na yenyewe inazidi kujishedi hapo. G5 mkato and I5. Halafu hapo tunakwenda kumaliza na oh, tumekosea hapa, ilibidi iwe mkato hapa. Yes, mkato, unafunga mabano, una place enter.
Is labor.
Oh, kuna alama tumeziruka hapa. Haya, weka mkato, tunakuja tuzichukue hapa, tulisahau hii hapa ya sayansi. Yes, tulisahau H5. Kwa baada ya hapo unakopi kanuni yako mpaka chini. Mambo ni rahisi tu kama hivyo. Okay, nafikiri mpaka hapo tumefika mwisho, na hizo ndizo kanuni ambazo unaweza kuzitumia pindi unapotafuta wastani au average. Sasa kwa nyongeza hapo, kama utakuwa umenifuatilia vizuri, kilichobadilika leo ni hii average. Wiki iliyopita kwenye sehemu ya average tulikuwa tunaweka neno sum, lakini process zingine huku mbeleni zilikuwa ni the same. Basi tukutane tena katika somo lijalo ambapo tutakwenda kujifunza namna ya kutafuta madaraja. Tunataka ituwekee hapa madaraja kwamba kama hii ni A, hii ni B, Au hii ni C na kuendelea. Basi usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kucomment kama utakuwa na swali lolote ambalo linahusiana na hii Microsoft Excel yetu. Nikutakie utazamaji mwema wa masomo yetu. Naitwa James Ndanzi. Bye for now.